Miriam, watazamaji wanaendelea kutuma maoni yao kupitia YouTube yetu ya Shagilly Online TV, na moja kati ya maswali wanasema una management, na kama unayo au huna ungetamani kupata?
Natamani kupata. Sina, natamani kupata. Tafurahi.
Safi kabisa, vizuri. Na wengi wanasema wewe ni moja kati ya waimbaji ambao wana muonekano mzuri, unajipenda, muda wote umependeza, na hii imeweza kufanya wengine wanaogopa kufanya kazi na wewe. Unawaambia nini wale ambao wanatamani kufanya kazi na wewe? Na hata wengine wamesema hata wanahisi unaringa kwa namna ulivyo, unawaambiaje?
Oh, mi nipo simple sana, hata siringi. Yote anayetamani kufanya kazi na mimi namkaribisha.
Wengi wanasema yani hufanani na Igunga, unafanana labda na Dar es Salaam, Mwanza, Arusha.
Hapana, mimi ni wa Igunga. Ni wa Igunga. Wa Singida, mzaliwa wa Singida, naishi Igunga.
Wapo wanamuziki wakubwa wa Injili Tanzania ambao wameweza kufanya kazi zao vizuri kama vile kina Bahati Bukuku na wengine kama kina Christina Shusho, ambako wametoka kwenye huduma ya uimbaji na hata wameweza kufungua makanisa yao. Tutarajie kumuona Miriam na kanisa lake?
Natamani ndivyo, Mungu anisaidie.
Unajiona ukiwa na huduma ya uchungaji?
Naweza kwa msaada wa Bwana, kwa sababu hata hivi vingine nilivyovifanya sikutegemea kama nitavifanya, lakini Mungu ndo anayeweza yote.
Vizuri. Basi karibu tuambie management yako unafanya nayo kazi vipi, kwa maana una management, ni watu gani wanakusaidia zaidi kusonga mbele?
Oh.
Ukicheka unapendeza sana. Vizuri. Mume wako ana nafasi gani kwenye muziki wako wa Injili na huduma yako?
Yupo vizuri, anapenda huduma yangu, ananisapoti, kila kitu ninachomwomba ananisaidia. Labda yaweza ikawa ndo manager mwenyewe.
Mtazamaji wetu wa Shagilly Online TV, tulikuwa na Miriam ambaye anasema huenda mume wake kipenzi ndio meneja wa kazi zake. Na hivi ndivyo tunavyotamatisha kipindi chetu cha Ndani ya 18 ndani ya Shagilly Online TV. Kumbuka kwamba unaweza kupata taarifa zetu nyingi na kazi zetu nyingi kupitia YouTube, Instagram na Facebook. Na usiache kukosa habari zetu kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una like, una comment na kushare. Mimi naitwa MC wa pekee niliyekuongoza kipindi hichi, lakini pia nyuma ya kamera tunaye director wetu anaitwa Gili ambaye amesimamia picha pamoja na yote uliyoyaona hapa. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri.